Wamekuwa wanaendelea na zoezi la kupanga watu wa bodaboda pamoja na bajaji. Nimeona maneno maneno siku mbili tatu kwamba unajua wamezuiliwa bajaji, wamezuiliwa bodaboda kuingia mjini. Mimi nimefuatilia, na mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza serikali. Hatuwezi kuacha watu muhimu, watu wetu ambao kwa kweli wanajitafutia riziki wapate shida bila sisi kujua na kufuatilia. Tuko karibu, tunafuatilia, tunajua kinachoendelea. Kinachofanyika sio kuwazuia watu kuingia mjini, bali ni kuweka utaratibu wa watu kuwa na vituo rasmi ili waweze kusimamiwa na kuratibiwa. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Wapo watu wanaohitaji kutumia usafiri wa bodaboda ndani ya mji, wapo watu wanaotaka kutumia bajaji, na bajaji baadhi yake zinaendeshwa na watu wenye ulemavu. Na sisi hao watu ni kundi muhimu, na wengine wamepata bajaji hizi kupitia mikopo ya 10% inayotolewa kwenye halmashauri zetu. Ni lazima tuwathamini, tuwaheshimu, tuwasimamie na tuwaratibu. Ukiwaweka wao pamoja na watu wa kawaida washindane kwenye kupata biashara, lazima wale wa kawaida watawaumiza hao wenye ulemavu. Zoezi linaloendelea ni kutenga maeneo ya watu wenye ulemavu wenye vyombo vya usafiri kukaa mahali fulani na vituo fulani, ili wasigombanie, waweke utaratibu wao wa kupata abiria, na maeneo ambayo wanakaa watu wa kawaida wakae wanaofanya biashara ya bodaboda na bajaji, ili wasisumbuane. Tuache kupotosha. Zoezi hili la msingi, na wao bahati nzuri viongozi wao wenyewe ndio wanaliratibu. Hongereni sana.